Dakika ni 23, msikilizaji, toka ilivyotimia pale saa 2 kamili asubuhi. Unaendelea kusikiliza Gospel Sunday ndani ya 92.1 naizungumzia Bunda FM na tukikutangazia moja kwa moja kutoka Bunda mjini maeneo ya Kilimani. Msikilizaji, kama nilivyokuambia kwamba awali kwamba nitakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili katika kipindi hiki cha Gospel Sunday, na tayari tuko naye studio baada ya kupata somo letu leo. Tumebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu, na sasa ni njia ya kubarikiwa tena kwa njia ya uimbaji, na tuko na msanii hapa wa nyimbo za Injili, yeye atajitambulisha. Nisingependa nikutambulishe kwanza kwa sababu lazima wewe ujitambulishe, na msikilizaji anatamani kujua wewe ni nani, unatokea wapi.
Ya, kwa majina naitwa Joseph Morris alimaarufu kama J Moris, ninatokea pale Musoma mjini.
Karibu sana J Moris ndani ya studio zetu za 92.1 Bunda FM ndani ya kipindi cha Gospel Sunday.
Nashukuru sana.
Kuna vitu vingi unavifanya eh?
Okay,
Masuala mazima ya uimbaji.
ndiyo, ndiyo.
Mimi nachoamini kwamba ukiniuliza Happy umeanza kutangaza lini, nitakwambia, lakini ni kipaji ama nimejifunza, nitakwambia nilijifunza. Sasa naamini kwamba nyie huwa ni kipaji kinatoka moyoni, unakuwa nacho kwamba mimi naimba, nafanyaje. Safari yako ya uimbaji ulianza lini?
Na nafikiri safari ya uimbaji ni muda kidogo. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa ninapenda kuimbaimba, lakini katika uimbaji nimekuja tu ni takriban kama miezi mitatu miwili ambapo nimeweza kuingia studio na kuweza kufanya.
Ndiyo, nakuona una kazi mbili hapa, kuna nyimbo mbili, ni wewe nitanyamazishwa, Sitanyamazishwa.
Ya. Sitanyamazishwa. Mm.
Wakati tulikuwa off mic nikaanza kukuuliza kwamba naamini kwamba unajua waimbaji wengi anapofanya utunzi ama anapotunga unakuta akishamaliza anafikiria ule wimbo anaupa jina gani, na wengi wao ambao nimefanya nao interview, asilimia kubwa anakwambia kwamba huu wimbo unakuwa una maana, yaani jina la wimbo linakuwa lina maana na ule wimbo unakuwa una maana, na ndio maana tulivyokuwa off mic kidogo nikakuuliza sasa, sitanyamazishwa, maybe kuna vitu fulani ambavyo ulivipitia wakati mgumu sana mpaka ukafikia stage ukamwambia Mungu, naomba hili unisaidie na sitaki kunyamaza.
Mm. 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 Mm.
Na kwako iko hivyo ama ni basi tu uliamua kuupa wimbo wako jina hilo?
Kwanza ni kweli kabisa, yani hiyo huwa inatokea kwamba mtu unatunga kitu kwa sababu ya kitu fulani. Sitanyamazishwa. Of course ni wimbo ambao namrudishia Mungu sifa zake tu. Kiukweli nilikotoka, niliyoyapitia, ni sikukata tamaa.
Amina, mi namalizia ubarikiwe hivyo, ubarikiwe.
Asante sana.
Lakini sasa kuna swali moja hapa kwanza kabla tujaendelea na maswali mengine.
Yeah.
Unajua vijana wengi okay, nikifanya research yangu ndogo kwenye gospel, wale ambao wanaimba gospel, asilimia kubwa sawa, vijana wapo, lakini sio kivile, na vijana wengi saizi wanakimbilia kule kwenye nyimbo za kidunia.
Mm. Mm. Yeah.
Ilikuwaje kwako wewe ukaamua kusema kwamba mi naimba gospel?
Labda niseme tu kwamba nilitengenezwa hivyo, ni msingi wa wazazi wangu kwamba tangu nikiwa mdogo nimekuwa nikijihusisha na Mungu, kuwa karibu na Mungu siku zote.
Sawa.
Na,
Kwenye utunzi wako wa nyimbo, nyimbo mbili, unatumia Biblia kwenye hivi vitatu viwili ambavyo nitakuuliza, unatumia Biblia ama unaoteshwa?
mm, mm, na, mm, mm. Of course natumia Biblia, maana mimi ni mpenzi wa kusoma Biblia sana, muda mwingi sana.
Hmm? Hongera.
Asante sana.
Maanake kwa vijana inaonekana kama ni ngumu pia kwamba kusoma Biblia. Yaani nikikuuliza swali ya haraka haraka kwamba tumemaliza mwaka 2021, kwenye Biblia umesoma vitabu vingapi kwa haraka haraka?
Huwa
Yaani ulichokisoma kabisa kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho.
nasoma Malaki, nilikuwa naendelea kusoma kitabu cha Malaki pamoja na Kumbukumbu la Torati.
Kwenye Agano la Kale.
Na usomaji wako wa Biblia na uimbaji kuhusiana na masuala mengine ya kidunia yaani unakusaidiaje kujiepusha na hivi vitu vingine?
Nashukuru kwamba ile ndo kama taa ya maisha yangu. Kwa hiyo kimsingi ni vitu vingi sana mimi najiepusha navyo, na namshukuru Mungu kwamba anazidi kunisaidia kwa hilo.
Basi naomba uendelee kumwomba Mungu akusaidie usinyamazishwe kwenye talanta yako ya uimbaji.
Asante sana.
Isiwe ni vitu vingine tu, alafu hicho kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, alafu nakiweka kwenye maombi cha mwisho. Naamini kitakuwa ni cha kwanza. Sasa tunapoelekea kumaliza, naamini saizi kazi nyingi sana za wasanii mbalimbali zinakuwa kwenye digital platform mbalimbali.
Yeah.
Sasa msikilizaji atamani kujua huko unapatikanaje, kwa jina gani, yani kule YouTube ikoje, Instagram ikoje?
Okay. Nashukuru Mungu nipo kwenye platform mbalimbali kwenye social media. Upande wa YouTube napatikana kwa jina la Joseph Moris. Waingie pale wa subscribe na kulike, pia kucomment pale. Nyimbo inazidi kufanya vizuri. Lakini pia upande wa Instagram napatikana kwa jina la J Moris, pia Facebook kwa jina la Joseph Moris. Hizo zote ni platform ambazo wanaweza wakanipata vizuri kabisa.
Na umesema kwamba nyimbo zingine ni mbili, lakini kuna zingine ambazo unatarajia kuzitoa.
Yeah.
Tutarajie basi video ni ngapi ambazo umezifanyia?
Sasa hivi video ni hivi karibuni tunategemea kuachia tena video nyingine ya Ni Wewe, lakini pia na audio ambazo zinakuja muda sio mrefu.
Nikushukuru sana J Moris kwa ujio wako hapa studio. Tunashukuru sana kutoka kule Musoma. Wasalimie Musoma.
Asante sana.
Maanake ni maeneo fulani ambayo pia kama wanaishi hivi naondoka. Kwa hiyo wasalimie sana na tukaribishe tena siku nyingine.
Nina imani kabisa salamu zimefika.
Asante sana na niwatakie Jumapili njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana.